Jifunze kusubiri. Kuna nguvu kubwa sana katika kusubiri. Uwezo wako ule wa kuamini kwamba unachokitarajia kitatokea bila kukatishwa tamaa na watu au na mazingira ya sasa hivi ambayo yanakuzunguka. Watu wengi sana wamepoteza uwezo wao wa kuwa wavumilivu ili kupata wanachokitarajia. Unajua tunaishi katika ulimwengu wa watu kuonyesha kuwa wamefika kabla yako. Yaani watu kuonyesha kuwa wewe ni wa mwisho katika kila kitu unachokifanya na kwamba usipokuwa makini wewe unaweza ukaingia kwenye mtego wa kushindana nao. Kuna hali fulani ya uvumilivu ambayo ni kama vile inaendelea kupotea katika kizazi chetu. Na kwa sababu ya kutokuwa tayari kuvumilia au kusubiria mchakato ukamilike, kuna watu wengi sana wamejilazimisha kuingia kwenye vitu ambavyo baadaye vimewaletea madhara. Kuna watu ambao wameingia kwenye mahusiano kwa haraka sana wakiogopa kama vile watapoteza muda, watapoteza fursa, ambao sasa hivi wanayajutia mahusiano yao kwa sababu nia kubwa haikuwa upendo. Nia kubwa ya kuingia kwenye yale mahusiano ilikuwa ni kwamba wasionekane kwamba wao wamechelewa, wasionekane kwamba wao bado ni single. Kuna watu ambao wamekubali kufanya kazi ambazo walijua kabisa moyoni kwao kwamba hizi kazi sio sahihi, ila waliona zitawapa hadhi fulani wanaoitafuta mbele ya wengine. Yaani anaona kabisa nikipata hii kazi basi itanipa hadhi, lakini ndani ya moyo wake anajua kabisa hii sio kazi ninayoipenda na sio kazi sahihi kwangu, na pengine wakizipata zitawaonyesha kwamba wao hawajachelewa kama watu wengine. Kuna wengine ambao walilazimika kupata pengine watoto, lakini unakuta hawakuwa tayari, ila walikuwa wanataka kuwathibitishia watu kwamba na mimi naweza nikapata. Kuna watu ambao kwa kushindwa kusubiri, nimeshakutana nao, wamejikuta wamejilazimisha kupata pesa kwa njia za mkato, lakini madhara walioyapata kutokana na hizo fedha ni makubwa kiasi kwamba leo hawana amani. Wengine wamejiingiza kwenye kesi, wengine wamefungwa, wengine wamejiingiza katika kuharibu jina lao na haijawapa furaha ambayo walikuwa wanaifikiria, na wengine wamekosa amani kabisa. Wapo wengine ambao wameingia kwenye matatizo makubwa sana kiwango ambacho wamepoteza hata vitu ambavyo walikuwa wamevijenga na kujiimarisha navyo kwa muda mrefu. Mambo yanapochelewa kwenye maisha yako haimaanishi hayatatokea. Kuna mambo Mungu ambayo anayachelewesha kidogo ili akuze uwezo wako wa kukabiliana na changamoto zinazoambatana na kiwango kipya cha maisha unachokitafuta. Yaani kwa maneno mengine, ile hali ya kucheleweshewa, ile hali ya kusubiri ni njia ya kukujengea misuli ya kuwa mtu ambaye utafaa kwenye ile level ambayo utaiendea. Unajua matokeo ya kuwa na papara kutaka hadhi fulani, status tunaita. Mtu anakuta na papara, anataka apate hadhi fulani kwenye jamii, au kutaka cheo au mamlaka. Mtu anatafuta ile power position. Anakuwa na papara. Sio kitu kibaya kutafuta hivyo vitu, lakini anakuwa na papara na kuitaka kwa njia fulani za mkato ambazo haziko sawa sawa. Au mtu anatafuta umaarufu, popularity, anatafuta kwa njia yote ile. Hivi vitu vimewafanya wengi sana wajipeleke mahali kabla wakati wao kufika. Kuna kitu tunaita premature exposure ambayo sasa imepelekea watu wasidumu katika mafanikio yao. Yaani wanaweza wakafika kwenye level, wanaweza wakaipata hiyo status wanayoitaka, wanaweza wakapata hiyo mamlaka, position au power wanayoitaka, au wanaweza wakapata ule umaarufu wanaotaka, ile popularity, lakini kwa sababu wameenda kabla ya wakati, wanajikuta kwamba hawadumu muda mrefu. Kwa nini hawadumu? Kwa sababu kila level mpya ya maisha yako ina aina mpya ya vita na changamoto ambayo kama hujajiandaa kukabiliana nayo, maanake utashindwa. Ukweli ni kwamba kitu cha muhimu zaidi unapopanda kwenye level ya juu sio ile nafasi unayoipata au sio ile fursa uliyoipata. Kitu cha muhimu zaidi ni umejiandaaje kupambana na changamoto zinazoambatana na hiyo fursa uliyoipata. So, moja, unatakiwa kuelewa kuwa ukipanda juu kwa kasi bila msingi imara, basi lazima kuna siku utarudi tena chini. Na mbili, lazima ujue kila mtu ana wakati wake wa kupanda. Usilazimishe wakati wa wengine kung'aa uwe wakati wako pia. Maisha ni zamu kwa zamu. Tatu, kumbuka hata kama unaona umechelewa, usikubali kufanya kisicho sahihi ili kujilazimisha kupanda. Fanya kilicho sahihi hata kama inaonekana umechelewa. Fanya kitu ambacho kesho hautajutia. Na nne na mwisho ni kwamba kumbuka, hautakiwi ushushe wengine ili wewe upande. Onyesha uwezo wako na utapandishwa. Kumbuka kitu kinaitwa the law of timing ni muhimu sana kwenye mafanikio yako. Unaweza ukajifunza zaidi kupitia mitandao yangu ya kijamii, yani YouTube, Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la Joel Nanauka. See you at the top.